Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni. Letu ni kukujuza yote yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu kamili ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 6 mwezi ni wa 11 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huko Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya kundi la Twirwaneho linaloungwa mkono na kundi la M23 ambapo wanapigana vikali na jeshi la taifa FARDC. Jeshi la taifa likiungwa mkono Wazalendo na jeshi la Burundi. Moja kwa moja tuanzie habari zetu huku katika Fizi, Mwenga na Itombwe ama na Uvira ambapo mapambano yamezuka kati ya wapiganaji wa MRDP Twirwaneho ambapo wanapigana vikali na jeshi la taifa likiungwa mkono na jeshi la Burundi. Mnamo siku zilizopita tumewaelezea kuwa kuna mashambulizi ambayo yanaandaliwa upande wa jeshi la Burundi FARDC Wazalendo, ambapo walikuwa wanajiandaa kuwashambulia kundi la Twirwaneho linalopatikana katika milima ya Haut Plateau, Mwenga, Fizi na Uvira, ambapo ngome kubwa za jeshi hili la Twirwaneho zilikuwa hapa Minembwe, Rugezi, Mikenge na maeneo mengine kadhaa karibu hapo. Lakini upande mwingine jeshi la Burundi kwa wingi wamepanda katika milima hii, wao ndio wengi na wameweza kukaba milima na maeneo mengi sana. Katika eneo la umuhimu ambapo wanajeshi hao wa Burundi walikuwa wanaitumia sana ni eneo la Rwitsankuku ama Pwenzero kwa watu wanaojua maeneo hayo. Ukitoka Nguli maeneo ya Mtambala unafikia hapo Pwenzero, ukielekea Kalingi, Mikenge, Minembwe. Hapa mnamo juzi wiki iliyopita, tafadhali kabla tuingie kwenye operation yenyewe, wiki iliyopita jeshi la Burundi na FARDC Wazalendo walikuwa wamewapea muda wa masaa 3 kundi hili la Twirwaneho ambalo lilikuwa maeneo ya Mikenge, Minembwe, Rugezi ili waweze kufunga virago vyao na kutoka maeneo hayo, na walikuwa wameambia kwamba wasipotii sheria ama masaa hayo ambao wameweza kupewa wataweza kulipuliwa na kuchomwa moto wakitumia nguvu za kijeshi. Jeshi la Burundi lililotoa tangazo hilo la kuwapea masaa 73 Twirwaneho. Twirwaneho haikupigana bali walikimbilia kwenye ukuta wa Twitter na kwenye vyombo vya habari na kuweza kulalamika na kulia wakisema ya kwamba hawataki, wanaomba Umoja wa Mataifa, wanaomba sijui kila mtu ili waweze kuwasaidia na wasipigwe na jeshi la Burundi. Kupitia msemaji wa jeshi la Twirwaneho Kanari Kanali Rugabo aliweza kusema ya kwamba hawataki vita na jeshi la Burundi, na amesikika kwenye vyombo vya habari akiomba, akisii, akibembeleza jeshi la Burundi ili waweze kutoka maeneo hayo warudi kwao, ambapo alisema ya kwamba Fizi, Mwenga, Itombwe sio eneo la Burundi, na kuweza kuwaambia kwamba hawataki vita na wao bali warudi. Na aliendelea kusisitiza akisema kwamba jeshi la Burundi hata kama wanawaomba na kuwasihi lakini hawawaogope. Amesema ya kwamba wakiendelea hivi na kuja kuwafuata na kuweza kuwapiga kundi hili la Twirwaneho, wamesema ya kwamba watawafuata na kuwapiga hadi watawafikisha nchini Burundi. Na ikumbukwe ya kwamba mnamo jana jeshi la Burundi FARDC Wazalendo wameweza kushambulia kundi hili la Twirwaneho linalopatikana maeneo ya Mikenge, na katika maeneo ya Rwitsankuku kulikuwa mapambano kidogo, jeshi hili la Burundi likijaribu kuwapiga kundi hili la M23 na Twirwaneho. Ni mapambano ambayo yameweza kusababisha raia wa Kinyamulenge hata raia wengine ambao wako hapo Minembwe kuenda kwenye barabara wakifanya maandamano wakisema kwamba hawataki vita, hawataki jeshi la Burundi, wakiomba jeshi la Burundi kurudi nchini kwao. Hiyo tumeishuhudia kwenye vyombo vya habari kadhaa tofauti, Wanyamulenge, wazee, wamama na watoto wakiwa kwenye mabarabara wakisema ya kwamba jeshi la Burundi linakuja kufanya mauaji ya kimbali huku Mulenge, kama vile walivyofanya mauaji ya kimbali wakiua kabila la Banyamulenge hapo mjini Burundi katika kambi la Katumba. Mnamo leo asubuhi na mapema, jeshi la taifa Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi walipokuwa wakijiandaa katika maeneo ya Rwitsankuku ili waweze kushambulia jeshi la Twirwaneho. Jeshi la Twirwaneho limeweza kuja asubuhi na mapema na kushambulia kundi hili la jeshi la Burundi pamoja na FARDC na Wazalendo. Habari tunazo zinasema ya kwamba defense hii ama eneo la Rwitsankuku ambalo ni eneo strategike, pia lilikuwa likitumia minara ama anteni zinazotumiwa hapo ili waweze kupata network ya hapa Haut Plateau, walikuwa wanatumia anteni za hapa Rwitsankuku. Rwitsankuku pia ikumbuke ya kwamba ni rompwe ya barabara zinazoelekea Kipupu, Mikenge, Kalingi, Minembwe na kuteremka huku maeneo ya Nguri. Hapa sasa, kwa sasa tunavyoongea, habari kutoka huko zinasema ya kwamba jeshi la Twirwaneho wameweza kukamata eneo hilo la Rwitsankuku. Mapambano yalianza asubuhi na mapema, lakini habari tunazo zinasema kwamba jeshi la Twirwaneho limeweza kuwapiga na kuwafukuza wanajeshi hao wa Burundi. Kwa bahati mbaya mapambano yameendelea hadi Birarombili pia. Kwa sasa habari tunazo, Birarombili pia imeweza kuanguka kwenye mikono ya jeshi la Twirwaneho. Habari tunazo zinasisitiza zikisema kwamba jeshi hili la Burundi na FARDC wamejaribu kuwapigia wenzao waje kuwapea msaada, wakaanguka kwenye mtego wa Twirwaneho. Habari kutoka huko zinasema kwamba hata kamanda ambaye ni Meja Christopher alikuwa anaongoza wanajeshi wa Burundi hapa Rwitsankuku ameweza kuitishwa na kanari mwengine ili akuje atoe maelezo vile Rwitsankuku imeweza kuanguka. Sina la ziada. Haya ndiyo nilikuwa nimekuandalia kwa sasa, lakini nikikuomba usiende mbali. Sisi hatujaenda, tuko hapa asubuhi, mchana, jioni kwa ajili yako ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo. Kwa hivyo kaa nasi, kukaa nasi njia ni moja, hakuna njia mbadala, hakuna mambo mengi, haina malipo, haina gharama, ni kubonyeza tu button hilo lekundu ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Button lekundu lenye nimesema ni hilo limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. La maana zaidi, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele Ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia kukuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. Sina ziada na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Sisi ni Congo Yetu News TV. Asante.